Vijana wagwan.
Wagwan.
Vijana wolan. Vijana awo. Kwa majina ni AWO ama ukipenda AWO. Sasa mimi ndachangia mada kwanza, nitaanza na hii mada namba 5 hii. Namba 5, is it Ruto ama Raila ndiye atasaidia vijana wa Azimio sana sana wa Jacaranda? Sisi ni branch, auxiliary branch ya ODM na kiongozi wa ODM ni Raila Odinga. William Ruto ni kiongozi wa UDA na ako na supporters wake penye wako sijui kama kuna wengine hapa sawa, lakini tunajua kwamba hii Jacaranda inajulikana kama ni stronghold ya the Right Honorable. Kwa hivyo hii swali ikiulizwa, jibu yangu ni kwamba the buck stops at the Right Honorable. Na hakuna siku hapa Jacaranda tumeshika microphone tukaambia Raila Odinga atutafutie makazi. Tunajua ni responsibility ya mzazi wako, baba yako, kukuachia shamba, kukuachia kabiashara penye utalima ama vipi? Si baba yako alikuzaa na akapanga akaweka mikakati hapo na akatenga kama ni shamba, kijana wangu atakapokuwa of age atalima hapa. Na baba yako akiwa amekuwa alive in this hii maisha for 50 years, so ako na connections, anafaa kuwa na connections, si ndio? Lakini sisi hapa kama wanabunge wa Jacaranda, sisi sio wananchi wa kawaida. Sisi sio wananchi wa kawaida. Hatukuji hapa kuongea jinsi jirani alinikataza kuanika nguo kwa kamba yake. Tunakuja hapa kujadiliana mambo yanayohusu Kenya, mambo ya kisiasa, vile jinsi William Ruto anaongoza nchi, jinsi Raila Odinga ameibiwa kura, jinsi Raila Odinga angekuwa rais angefanya. Sisi ni wanasiasa ambao wako katika chama ya ODM, au ndio? Ama tena imekuwa nyinyi si wa ODM? Sababu hapa mimi nataka kutetea vijana wa ODM. Nataka kutetea vijana wa ODM. Kama vijana wa ODM hawako, hata nitetee wa UDA. Nyinyi ni wa UDA?
The ayes have it.
Haya, vijana wa ODM mko wapi? Hamuko? Haya. Jana kulikuwa kumejaa na vijana wa ODM na leo siwaoni. Lakini nikiangalia naona zile sura za jana ndio ziko hapa leo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba vijana wa ODM wamedefect. Wameingia UDA. UDA oye! UDA oye! Sasa kama Jacaranda imekuwa ni chama ya UDA, siwezi ambia Raila Odinga tutafutie kazi katika serikali. Mimi nataka kumshawishi kiongozi William Ruto na vijana wake wakiongozwa na Oscar Sudi. Vijana wa Jacaranda wameamua kwamba kuanzia leo wako katika mrengo ya UDA. Au ndio?
Order, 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 order.
UDA wagwan. UDA wala. UDA hawo. ODM wagwan. ODM wala.
Point of order. Point of order, point of order, Mosh. Point of order. Yes.
Asante sana Mr. Speaker. Oh, mimi ni ODM. Mimi sio UDA. But ningependa kuambia member. Umesema Jacaranda, ukiongea point Wacha kutumia watu wengi. Tumia mtu wewe. Unajua saa hii naona kila mara sijui. Bwana hapa duniani kila mtu ako na bahati yake. So unajua kila mtu anaona nani Oscar Sudi alisaidia Nuru Okanga. So sisi kama watu wa Jacaranda, kila mtu ako na maoni yake kiyeye.
Point of order.
Hiyo ni maoni ya huo kiyeye, sio sisi.
Wewe nyamaza.
Sawa Bwana Spika, nitajibia swali.
Hiyo ni mada order. Point of order ya pili. Alafu ukimalizia.
Yes.
Point of order, Mr. Speaker, sir. My name is Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Point number one.
No, point of order.
Kuna point of order. Kuna point of order nataka kumake hapa watu wasikie vizuri.
No, point of order kwa member, not Yes.
Kwa member. Huyu jamaa kila time akiongea.
Huyu member, not jamaa.
Huyu member.
Yes.
Huyu member kila time akiongea anasema venye Raila anafaa kutusaidia. Na Raila mwenyewe hana kazi, hajapata. Mwenye ako na kazi ni William Samoei Ruto. Raila hujawahi mpigia kura akakuwa president. Mpigie kwanza kuwa president akusaidie.
Sawa, thank you.
Raila hana kazi. Haya, malizia.
Order.
Order. I have a point of order, sir.
Point of order.
Huyu mkubwa amesema
Not mkubwa, we withdraw.
We withdraw.
This is a member.
nataka
Ile
Order, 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 withdraw.
withdraw.
This is a member of parliament.
mbunge wa Gem constituency.
Nime withdraw, you are a member of parliament.
Mbunge wa Gem constituency.
When you come to speak here, kitu inatuletanga ni interest za hawa wananchi, sio interest ya chama ama nini, unaona? Na when you are talking, usijumuishe hao watu ati UDA.
Order, order.
Mimi sijui UDA na siwezi kuwa na sitawahi kuwa.
Huo malizia, ukimalizia. Jibu swali yako.
Asante sana Bwana Spika.
Jibu swali ya huyo alafu malizie.
Asante sana Bwana Spika. Mimi napenda kuambia watu kitu moja. Kama ulipelekwa shule ukakuwa kichwa ngumu, kazi yako ni kuruka fence, kuvuka fence na kutoroka, hausikii kenye mwalimu anakuambia, basi ulimwengu itakufunza mpaka hata ufike miaka 60. Mimi nimekuja hapa nikasoma mada kati ya Raila na Ruto ni nani atasaidia wanabunge. Nikauliza vijana, nyinyi ni wa ODM? Wakasema hao si wa ODM. Wakasema hao ni wa UDA.
Nani amesema?
Kwa hivyo Bwana Spika, mimi sishangai kama kwa hii darasa kuna wafuta mkia ambao hawaelewi au wamekuja pengine kusindikisha wanafunzi wengine ambao wanaelewa. Na kama sio hivyo, yeye angoje basi akuje ashawishi vijana waingie ODM alafu awazungumzie, si ndio Bwana Spika? Sasa mimi memba wa pili, mimi kila mara nikikuja hapa ati anasema mimi naambia Raila apate vijana kazi. Bwana Spika, ni kijana ambaye pengine mzazi wake ni mchawi, ndiye atakuwa na shida akiona ndugu zake wanaomba kazi. Can you imagine mimi ni ndugu yako unaomba kazi alafu naleta shida, nimerogwa na nani? Si pengine nimerogwa na mzazi, huyo atasaidikaje? Kwa hivyo ndugu yako akiomba kazi, furahia. Kuna watu hapa angalau hata boma yenu.
Ende uombe kazi inda. Ende uombe kazi inda. Kazi gani Raila ako nayo?
Bwana
Ende uombe kazi
Spika, kuna kazi industrial area sijakataa. Lakini kazi za industrial area ni za watu kama hawa.
Hiyo. Ilileta Nairobi.
Sio mimi. Because mimi I can articulate my issues very well in the National Assembly.
Si ya kuongelesha microphone. Time bwana, tunataka kuongea.
Kwa hivyo naambia vijana ambao hawakukanyaga darasa, wacheni wale vijana ambao walikanyaga darasa waende wapate kazi, alafu wakuje wawatafutie kazi.
Sawa, thank you, thank you.
Msikuwe na wivu.
Sawa.
Thank you, thank you. Spika inando.
Raila.